Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Desemba 26, 2023, siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Jamhuri kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema uagizaji wa mafuta pamoja waokoa mabilioni ya shilingi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Uagizaji wa mafuta pamoja waokoa mabilioni ya shilingi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Jamhuri. Lakini ukweli na undani mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ukweli na undani mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Krismasi chungu, hizo ni sikukuu za Krismasi. Habari inasema Krismasi chungu. Wakati wa Tanzania wakilia kuhusu hali ngumu ya maisha, kanisa Katoliki la tikisika. Wakati wa Tanzania wakilia hali ngumu ya maisha, kanisa Katoliki la tikisika. Tanzania poromoka kutoka dola za Kimarekani 2000 hadi dola za Kimarekani 500 kwa karati. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamhuri. Lakini uchimbaji wakamilika bandari ya Dar es Salaam. Uchimbaji wakamilika bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamhuri. Wasiojulikana wazitesa familia. Wasiojulikana wazitesa familia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mashoga waanzishe dini yao. Mashoga waanzishe dini yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Diaspora tumaini jipya Stars. Diaspora tumaini jipya Stars. Hao ni wachezaji wanaoishi na kuchezea kabumbu nje ya Tanzania, ndio tumaini kubwa kwa Stars. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 24 wa gazeti lako la Jamhuri. Lakini kuna habari ukurasa wa 8, TCRA yaanzisha klabu za kidijiti. TCRA yaanzisha klabu za kidijiti. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Jamhuri. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma za michezo, Diaspora tumaini jipya Taifa Stars. Hiyo ni gazeti la Jamhuri kwenye michezo, Diaspora tumaini jipya Stars. Lakini Sheta zaidi ya mwanamuziki. Sheta ni zaidi ya mwanamuziki. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Jamhuri, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari. Linaanza na habari inayosema Dr. Mpango atoa salamu za Krismasi kwa wazazi na walezi. Dr. Mpango atoa salamu za Krismasi kwa wazazi na walezi, asema malezi bora yatasaidia kuimarisha uadilifu na uchapakazi. Malezi bora yatasaidia kuimarisha uadilifu na uchapakazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, na huyu ni Dr. Mpango atoa salamu za Krismasi kwa wazazi. Lakini maaskofu wakemea ukiukwaji wa maadili ndani ya jamii. Maaskofu wakemea ukiukwaji wa maadili ndani ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Jamvi la Habari linaanza na habari inayosema Benchikha afuata winga Nigeria. Huyo ni kocha Benchikha afuata winga Nigeria, asema hatani amejipanga kuimarisha kikosi chake. Amesema hatani amepanga kuimarisha kikosi chake. Hii ni baada kuingia kwenye dirisha dogo sasa. Benchikha afuata winga Nigeria, asema hatani kuimarisha kikosi chake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye kurasa za michezo. Lakini Mwamba Lusajo anasepa zake Namungo. Mwamba Lusajo anasepa zake Namungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kimataifa, Aston Villa haitanii ya pania vigogo EPL. Aston Villa haitanii ya pania vigogo EPL. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uhuru, ukweli daima kwa asubuhi ya leo, na yenyewe inaanza na habari inayosema watu 600,000 kunufaika na mradi wa maji safi Tanga. Watu 600,000 kunufaika na mradi wa maji Tanga, huku Askofu Shayo akoshwa na ujenzi wa miradi Zanzibar. Askofu Shayo akoshwa na miradi ya ujenzi Zanzibar. Zijue mbivu mbichi walinzi wa amani UN. Hilo ni gazeti la Uhuru nasema zijue mbivu mbichi walinzi wa amani UN. Ibada ya sikukuu ya Krismasi, Dr. Mpango akemea ukatili kwa watoto. Ibada ya sikukuu ya Christmas, Dr. Mpango akemea ukatili wa watoto. Lakini kuna habari inayosema CCM yataka ulinzi dhidi ya wabunge wake. CCM yataka ulinzi dhidi ya wabunge wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kuna habari inasema Dr. Kijaji achochea moto uwekezaji. Dr. Kijaji achochea moto uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaanza na habari inayosema kombe la dunia kwa klabu la ishtua Simba. Kombe la dunia kwa klabu la ishtua Simba. Hiyo ni habari kubwa kabisa, kombe la dunia kwa klabu la ishtua Simba. Yanga nayo ya chomoza. Yanga nayo ya chomoza. Lakini Simba Yanga zabadilishwa wapinzani Mapinduzi Cup. Simba Yanga zabadilishwa wapinzani Mapinduzi Cup. Lakini kuna habari inasema Twaha Kiduku kuiheshimisha Tanzania leo. Ni bondia huyu Twaha Kiduku kuiheshimisha Tanzania leo. Lakini kuna habari inayosema kimataifa, Salah afunguka Liverpool. Huyu ni Mo Salah afunguka Liverpool. Lakini Arsenal fresh kumuuza Nketiah. Arsenal fresh kumuuza Nketiah. Hiyo ni habari kimataifa kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti lako la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linaandika Fili Chama pigeni chini. Fili Chama pigeni chini, asema italeta heshima Shabalala anabala. Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari kubwa kabisa inayosema Fili na Chama pigeni chini, lakini habari hii ikiwa na alama ya kuuliza, asema italeta heshima lakini Shabalala anabala. Msuva apangua usajili Yanga. Msuva apangua usajili Yanga. Labota aibukia Singida, kocha ataka Maxi sasa apumzishwe. Labota aibukia Singida, kocha ataka sasa Maxi apumzishwe. Huyo ni Simon Msuva apangua usajili wa Yanga. Lakini Kichuya JKT kuna jambo. Kichuya asema JKT kuna jambo. Kipa aishi na risasi mgongoni miaka 13. Hiyo ni habari kubwa inasema kipa aishi na risasi mgongoni miaka 13. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo na burudani. Lakini tukiangazia sasa gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Othmani atoa msimamo wa ACT juu ya SUK. Othmani atoa msimamo wa ACT juu ya SUK. Masaibu ya madereva bajaji na taksi. Gazeti la Mwanaspoti nakuletea masaibu yanayowakuta madereva bajaji na taksi. Lakini ujumbe wa Krismasi ni haki ya kidemokrasia. Ujumbe wa Krismasi ni haki ya kidemokrasia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini wawataka waumini kutokimbilia miujiza. Huu ujumbe wa Krismasi, viongozi wa dini waitaka serikali ifanye mambo yanayowagusa wananchi. Uchumi, miundombinu vyatajwa wazungumzia na demokrasia, haki na hutimiza wajibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie ndani ya gazeti lako sasa, gazeti la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo naanza na habari ukurasa wa 4 inayosema mikataba ya Samia yaipaisha Tanzania. Lakini ukurasa wa 3 Mathukia atamani Ethiopia Djibouti zijiunge East Africa Community. Huyu ni Mathuki atamani Ethiopia na Djibouti zijiunge East Africa Community. Viongozi wa dini wataka upendo na amani. Viongozi wa dini wataka upendo na amani, wakemea ubaguzi, utoaji mimba, uharibifu wa mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huku ukurasa wa 4 Dr. Mpango akerwa na ukatili kwa wanawake na watoto. Dr. Mpango akerwa na ukatili kwa wanawake na watoto. Askofu asisitiza utulivu Zanzibar kulindwa. Huyo ni askofu asisitiza utulivu wa Zanzibar kulindwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, bara Zanzibar Heroes kumpa mwanga Amrouche Afcon. Bara na Zanzibar Heroes kumpa mwanga Amrouche Afcon. Lakini Yanga kutambulisha nyota wapya Zanzibar. Yanga kutambulisha nyota wapya Zanzibar. Simba ya nusa kombe la dunia la club. Simba ya nusa kombe la dunia la club. Lakini kuna habari inayosema Vipers ya mfuta kazi Neiva. Vipers ya mfuta kazi Neiva. Ushindi wa Yanga wampa pressure kocha Azam.
Ushindi wa Yanga wampa pressure kocha wa Azam. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.